Yeah, kama vipi, kama freshi, leo ni Jumapili nyingine safi. Kumbuka uko ndani ya kipindi cha update za wasanii ukiwa nami Axon Dizo, bingwa kutumia vikwamizo pasipo matatizo, na mkono wangu wa kulia mwisho kabisa niko na mwenzangu, au sio?
Josephat Jimbi.
Na katikati hapa tuko na msanii hatari ndani ya nyumba ambaye ni msanii anayefanya mziki wa rap, msanii ambaye anajiita mfalme wa Mwakirunge na ni msanii ambaye anatokea hapa maeneo ya hapa Mwakirunge. Na kabla ajiite mfalme wa Mwakirunge, kuna mahali kwenye ametoka. Kabla bro, labda kabla ujiite mfalme wa Mwakirunge ulikuwa unajiita nani?
Ya, mi wakati nikianza mziki tayari nilikuwa naitwa Mitsu. Mitsu ni majina yangu kamili, Milton Tsuma, so ndo nimeunda hiyo Mitsu hapo.
Okay.
So G iliongea tu, iliingizia tu hapo kama Mitsu Great, sababu Tsuma ni jina la mbari yetu. So kule upande wa tribe Tsuma ni jina kubwa, so ndo maana nikaitwa Great Mitsu G.
Okay, ni sawa. Tunajua katika usanii lazima kukuwe na mambo na ubunifu yani hivi. Na labda mwenzangu Josephat hivi, kabla tusonge mbali hivi, labda kuna neno lolote hivi ambalo ungependa kumuuliza msanii Mitsu?
Okay, maswali yako hayakosi, lakini kabla nianze na maswali, labda ningetaka tu kujua kwanza nyimbo zake alizopiga, alafu ndo maswali baadaye.
Yeah, sawa. Kwa sasa hivi niko na ngoma kibao, naweza sema zenye nimefanya solo project ni ngoma kama 4, alafu hizi zingine nimefanya na washikaji. So kuna ngoma inaitwa Nimechoka, hiyo ni track ambayo nimefanya na producer wangu anaitwa Kizo, na mshikaji mmoja nikamhusisha pia hapo anaitwa Benbo. Yeah.
Okay. Labda Mitsu, kabla usonge mbele zaidi, ni kwamba tungependa pengine tusikie freestyle kutoka kwako, lakini kabla tusikie freestyle hivi, labda mtazamaji pale anataka kujua kama unatokea Mwakirunge maeneo gani hivi.
Sio, mi natokea Mwakirunge, Colorado, huko kama wanakuita Digirikani, hapo katikati, huko ndo mitaa natokea.
Ndio. Ndio.
Though kwa sasa hivi siko Mwakirunge sana sababu ya harakati za maisha, lakini mi bado ni mkazi wa Mwakirunge.
Okay, na ni mziki gani ambao unafanya? Maanake mziki uko aina tofauti tofauti, hasa kwa sasa hivi mziki ambao ina trendi sana ni miziki ya lavidavi hivi ambayo imechukua miondoko ya bongo flavor hivi, na kuna miziki pia ya rap pia. Sasa wewe unafanya mziki aina gani?
Mi ni rapper. Mi ni rapper, japo unajua mziki pia unaenda na high venye yani una feel. Lakini mi ni rapper always, lakini kuna time unaweza imba. Unaona, inategemea, lazima msanii kidogo wewe unaweza change kidogo. So lakini mi ni rapper.
Okay, ni sawa. Na si labda utupe sasa freestyle hivi tusikie.
I see, yeah.
Yeah.
Hizi ni underground flow, yani flow zinazohitajika walioko juu na bo, that's why mimi nachanuka hata kama sijatuzwa bado I'm the best rapper kwenye rap, natukuzwa kama mtukufu papa, na nikiona mic tu mdomo unapata hamu, na hakiki bila kiki lazima watafahamu. Natema kama nimekula ugoro wa Babu Tale, na kaza kwa sanaa sana nipe kitu nami nile. Hip hop imeniroga kwa ugonjwa wa mistari, marapa na wakoroga ka uji ndani ya bakuli, na mistari misafi kama aya za Qurani, rapa bovu haunitishi hata ukigeuka jini. Mimi ni rapa super power na fly bila mabawa, rhyme zangu ni live wire, ukikanyaga tu na catch fire.
Mistari hatari kabisa.
Yeah, Mitsu.
Josephat, uko na neno lolote labda?
Okay, mimi naanza na swali hapa.
Ndio.
Nimemsikia huyu jamaa ni mkali sana. Sasa nataka kujua ni msanii. Usanii anarithi kutoka kwa wazazi, wazazi wake labda ya mmoja alikuwa msanii ama ni kipawa chake mwenyewe aliamka nacho. Ilikuwaje?
Haya, kikweli yani ni kama blessing tu yani, kwa sababu nikimulika huko nyuma hakuna msanii yani, si kwa mother si kwa buda, yani hakuna yani.
Hakuna.
Kama watatokea sasa atakuwa wananiiga mimi yani, lakini kiukweli mimi ndo ambaye nilianza hichi kitu, na ndo maana Unakuta mpaka wazazi kidogo akawa anakanyagia, kwa sababu ni swala ambalo halikuwa hapo, kwa nini mimi niwe nalo? Unaona? So mimi peke yangu ndo kwenye familia, mimi ndo wa kwanza.
Okay, na mziki sasa ulianza lini yani?
Ya, muziki nilianza kitambo kidogo, japo talent yangu kugundua kwamba naweza fanya muziki ilikuwa 2004. Hapo ndo niligundua kwamba naweza fanya muziki, naweza andika. But hicho kitu nilikuwa nacho.
Ndio.
So unajua kitu kishakigundua ni vile ukitilia maanani. So from 2004 nilipogundua kwamba niko na talent, 2007 hapo ndo nilipoanza kuandika mistari yangu mwenyewe na kuanza kuperform.
Okay, na ilikuwaje mpaka ikafikia mahali kutoka kwa Mitsu, unajiita Mitsu, ukatokea kwa Mitsu mpaka ikafikia mahali ukafikia mahali ukajiita ya mfalme wa Mwakirunge, hata si mfalme wa mahali kwingine, wa Mwakirunge tu.
Kajiita mfalme, mfalme wa
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho kilitokea labda mpaka ukajiita ikafikia hapo, ama ni watu labda kuna kura mlipiga pengine ndo ukaitwa mfalme, ama ni kitu gani hasa?
Na labda nimkatishe kabla hajajibu hilo swali. Tunajua wasanii huwa mara zingine wanajipa majina kwa kutafuta kiki. Sijui labda ulijipa hilo jina kutafuta kiki, kuchokoza wengine, ama ilikuwaje? Kama vile mwenzangu ameuliza.
Kiukweli kura zijapigwa wala si kwamba tunatafuta kiki, bali ni swala ambalo lipo. Yaani ni ukweli kwamba upo.
Yeah.
Mi jina mfalme lilikuja baadaye sana, kitu kama nadhani 2013 hapo 12 ndo nilianza kujiita mfalme hapo. Unaona, lakini back then nilikuwa tunaitwa Mitsu. So hapa Mwakirunge mi naweza sema ni pioneer kati ya wale start masters kabisa.
Ndio.
Tukianza mziki Mwakirunge hakukuwa na wasanii. Nakumbuka tu washikaji kidogo ambao pia nao hawakuwa active sana time hizo, unaona. So mi nilipofika Mwakirunge ule moto nilikuwa nao ulikuwa tofauti. Plus kuna wakati kulikuwa na hizi sherehe za kila mwaka Krismasi hivi.
Ndio.
Hapo nilipata nafasi yangu ya kwanza 2007 tuseme kuperform, kushare stage moja na msanii mkubwa anaitwa Daddy S Buda.
Ndio.
Unaona? So from that time nikaja tena 2012 wakati wa Radio Kaya na tamasha zao za Zuia Kuhara Okoa Maisha, nikashare tena stage na wasanii wakubwa Chikuzee, Rojo Mo, Shabigi, Mizoles huko Mwakirunge ndani ya Bagamoyo. Hiyo show ilikuwa inafanyika. So kutoka kule wakati tukianza hakuna wasanii, mpaka sasa hivi kuna wasanii wadogo wengi wengi ambao wamekuja na bado wanapambana na mimi nipo. Mimi ni mfalme tu kitendo. Mimi ni mfalme.
Hilo jina lilikuja namna hiyo.
Yeah.
So labda swali lingine, kama hao wasanii sasa wangekuwa hawajatukizia, hawajatokea, yani hilo jina la mfalme lingekuja?
Hawa wasanii wengine ambao sasa wako ama
Ya, kwa wale wasanii wadogo ambao umewataja, kama sasa hii ungekuwa bado uko peke yako, ungekuwa mfalme bado.
yeah, tena hapo sasa ndio ingekuwa zaidi ya mfalme, kwa sababu nilianza peke yangu na sasa bado niko peke yangu. So inamaanisha hakuna mtu mwingine anaweza tawala hii, niko peke yangu. So hapo ningekuwa ndo mfalme kabisa, konki yani. Unaona?
Okay, ni sawa msanii Mitsu, labda utaje tu wakati ule unachipuka, wakati umesema umefanya show, umekuwa ukishirikiana na kuna wasanii umekuja ukafanya show na wao kina Dadi, umesema Daddy S Buda, venye umefanya na wao nini, ni kama ume cut and raise.
Daddy S Buda. Yeah.
Sasa tuseme ni kina wasanii gani wenye Mwakirunge ambao walikuwa wako katika, ambao pia walikuwa wanafanya mziki, na je kama wakati huo walikuwepo, je mpaka sasa hii labda wapo ama labda pengine kidogo wamerudi nyuma hivi?
Kiukweli wale wasanii wenye tulianza nao time hizo, mimi nikianza
Ndio.
hakuna. Ni kifupi naweza sema tu labda msanii mmoja ndio ambaye yeye tulikuwa naye time hizo na sasa hivi pia yupo, lakini wengi waliacha.
Ni msanii nani huyo mwenye unasema mmoja ambaye mpaka sasa hii huko mwenye mlianza wakati mmoja?
Ya Pizo, Lima Pizo.
Okay, Lima Pizo. Msanii Lima Pizo pia ni msanii ambaye anafahamika. Okay, basi Mpenzi mtazamaji pale nje, labda hatuwezi tukaandika kwa mate ili hali wino upo, basi hii ina maana kwamba wimbo ambao umetajwa hapa Nimechoka ni wimbo ambao hatujawahi kusikiza, na hapa labda tukaweze kusikia tu Nimechoka, yani ndo tujue kama kwa kifupi, yani kama unazungumzia kuhusu nini hasa.
Nimechoka, siwezi kupenda, nimechoka, nasema nenda, nimechoka, siwezi kupenda, bora uniache uende, nimechoka, siwezi kupenda, nimechoka, nasema nenda, nimechoka, siwezi kupenda, bora uniache uende, vitisho vingi umenifanyia mama.
Okay, imetosha, imetosha Mitsu. Okay, ni sawa basi. Mpenzi mtazamaji pale nje, napenda tukaweze kusikia hii mistari ya huu msanii hivi tukizidi kusonga mbele, kabla tuzungumzie majanga ambayo huu msanii ameweza kuyapitia kitambo afike pale. Yani kuwa mfalme si kitu rahisi, na napenda tuweze kuangalia mambo ambayo ameyapitia yeye kama mfalme kitambo aitwe mfalme, na mpaka sasa hivi bado ni mfalme na anazidi kupitia mambo mengi ambayo ningependa ukaweze kuyasikia, ila kwa sasa napenda tukaweze kusikia wimbo ambao ameweza kufanya.
Yeah, hizi ni underground flow, yani flow zinazohitajika, walioko juu wana bow, that's why mimi nachanuka, hata kama sijatuzwa bado I'm the best rapper kwenye rap, natukuzwa kama mtukufu papa.
Yeah.
Nikiona mic kumdomo napata hamu, na hakiki bila kiki lazima watafahamu. Natema kama nimekula ugoro babu tale, na kaza kwa sana sana inipe kitu nami nile. Hip hop imeniroga kwa ugonjwa wa mistari, marapa na wakoroga ka uji ndani ya bakuli, na mistari misafi kama aya za Kurani. Rapa bovu haunitishi hata ukigeuka jini. Mimi ni rapa super power na fly bila mabawa, rhyme zangu ni live wire, ukikanyago na catch fire. Kabla ujite king kwanza jiulize maswali. 1, do you have a crown?
Yeah.
2, do you have a palace? Shit, MCs wanapima kina alafu wanashindwa kuzama. Mimi unajenga jina na waacha kitazama. Wana uzito kama nyoya, wana float kama boya, nafaa kulipwa madola juu mistari nayochora mitamu kaunga wa dola. Usiniite mtoto nilizaliwa miaka ya 90s, nasahau tamu mboko kupata fresh ni night. Nafaa kukamatwa na kupelekwa jela ya Kamiti, juu mic nikishika ni bala kakalamiti. Nafaa kukamatwa na kupelekwa jela ya Kamiti, juu mic nikishika ni bala kakalamiti.
Jamaa hatari sana. Jamaa ni rapa matata sana ambaye anafahamika kama mfalme wa Mwakirunge. Okay, msanii Mitsu G ama mfalme wa Mwakirunge ni msanii ambaye amepitia changamoto si haba kama ulivyokwisha kusikia. Hivyo ni kitu ambayo inakuinspire wewe mtazamaji pia pale nje kwamba lolote unalolifanya kuna changamoto lazima utapitia. Na nimependa sana mistari yako msanii Mitsu. Sasa ninapokaa, yani napenda sana kusikiza tu hiyo rap venye umekuwa ukifanya hiyo freestyle ambayo umetupa. Niko na mistari safi kama, hebu kwenye mitambo, hebu tupeni hiyo ngoma hebu.
Aya za Kurani. Nikiona okay, it's my chance right now. Listen.
Yeah.
Yeah, hizi ni underground flow, yani flow zinazohitajika, walioko juu wana bow, that's why mimi nachanuka, hata kama sijatuzwa bado I'm the best rapper kwenye rap, natukuzwa kama mtukufu papa.
Yeah.
Nikiona mic tu mdomo unapata hamu, na hakiki bila kiki lazima watafahamu.
Hey.
Natema ni kama nimekula ugoro wa babu tale, na kaza kwa sana sana inipe kitu nami nile.
Yeah.
Hip hop imeniroga kwa ugonjwa wa mistari, marapa na wakoroga kauji ndani ya bakuli, na mistari misafi kama aya za Kurani.
Au sio? Mistari imekubalika. Basi tukikuaga sisi hapa Mwakirunge TV tunasema uweze kuwa nasi wakati mwingine, ila kwa sasa tunakuomba ukaweze kulike page yetu Mwakirunge TV katika mtandao wa Facebook, na usikose kushare na kuinvite watu wakaweze kulike pia, na pia tunakuomba ukaweze kuzama katika YouTube channel yetu ya Mwakirunge TV ukaweze kusubscribe na kushare pia, na pia tunakuomba usikose kugusa alama ya kengele ambayo itajitokeza pale ili update kama hizi zisiweze kukupita na mbali. Asante.
Pamoja.